Juu ya ambao umesaidia.
Hi guys, naomba tusikilizane kidogo. I myself kweli, na hicho ni kitu ambacho nilitamani kusema, japokuwa aliuliza yule bwana kutoka kwa ITV, lakini sijamjibu swali lake. Nadhani swala la vimiminika kidogo kumix mix lime take over. Sasa naomba unisikilize. Hiyo ni plani yangu. Ni plani yangu na nadhani hili nitalifanya mimi kama ambassador na tumeingia partnership na Power Horse kwa sababu tayari nafanya kazi na Man City. Ni jambo ambalo ni la kurepresent, kuliweka mbele, na vile vile tunahitaji academies ambazo zitaweza kuibua vipaji vingi sana. Hata ukiwa unajua hata Sunderland walikuja, wakaweza kuibua vipaji. Sasa hivi watoto wanatoka pale JK, lakini we need this more kutoka katika timu tofauti tofauti duniani, kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni ajira, mpira ni burudani. Naweza kusema namba moja duniani kwa sababu kuna watu ukiacha mambo fulani ni namba moja mpira. Kwa hivyo kuna watu wanatumia time yao ya mpira, wana spend pesa nyingi na nini. Ni mchezo ambao una connect watu, connections zinakuwa nyingi, waliokasirikiana wanafurahiana. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana swala la mpira. Hii naitamani na nafikiri nitaipigania, kuwe na academy, at least Man City onekane kabisa imewekeza Tanzania kutafuta vipaji, lakini kupitia Power Horse. Hii itakufurahisha na itafaidika Tanzania. Yes. Inawezekana vile vile na kuna tournaments zitakuja za Power Horse, umeelewa? Kuna bahati nasibu, just ku encourage nyinyi watumiaji na kuwatia moyo na kuonesha kwamba jinsi gani Power Horse inajali uwepo na utumiaji na support ambao wanapata kutoka kwa jamii.
Wape mwenyewe mic.
Mmetest lakini nani hajapata? Au utamu ukizidi? Unajua utamu ukizidi sana unataka kuongeza tena. Okay, tuendelee na press. Najua mna maswali, hatuwezi kuskip hiyo. Be honest, kama mlivyoona, mimi binafsi nilipenda taste yake na nimeenjoy nilivyokunywa kwa mara ya kwanza. Hii ni mara yangu, sijui niseme ya ngapi, lakini kiukweli ni kinywaji ambacho nimeki-experience, yani ni kizuri sana katika energy drinks. Ni moja ya energy drinks nzuri sana. Yes, kwa hivyo na washauri na nawaambia mwende mkatesti na muweze kunywa, mtumie kinywaji cha Power Horse. Ni kizuri sana. Sina uhakika kwa alichokisema Musa kuhusu sijui mambo yetu.
Najaribu leo.
Mimi sina uhakika.
Leo nitajaribu.
Lakini itokee tu, ila mimi sina uhakika. Umeelewa?
Mimi nadhani tumwache Mwijaku, na tuendelee kutufuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuanzia kesho asubuhi, atupatie jibu mama anasemaje.
Na nitaweka ushuhuda, nitaijaribu leo.
Sawa.
Mkurugenzi, naondoka na katoni zangu eh? Nashukuru. Tuko vizuri mkurugenzi, tuko vizuri.
Basi sawa, hapo tuko sawa.
Sawa sawa. Mnaweza mkaketi. Ndugu zangu wanahabari, tukio letu ni fupi tu ambalo linalofuatia hivi sasa, ambalo halitachukua muda mrefu hata kidogo. Najua wengi mlikuwa mnatamani kuweza kuuliza chochote kile kutoka hapa meza kuu mara baada ya kuweza kuitambua na kusikia kuhusiana na bidhaa hii ambayo imeingia katika soko letu la Tanzania.
Mpatie. Naomba mpatie yule dada.
Mimi wanahabari niko tayari kuweza kuuliza kadhaa wenye maswali.
Nini? Mic hiyo.
Sasa tunaanzia wapi? Haya, hapa karibu yangu. Utajitambulisha tu kwa jina nani, kutokea wapi, alafu utauliza swali lako hapa mbele.
Mimi naitwa Ali kutokea Bongo 5. Mimi swali langu kwanza tukupongeza sana Ali. Watu wamekuwa ni wagumu sana kuona Ali akiingia mkataba hivi na makampuni na mastori nyingi kwamba waga sometimes waga haridhiki na baadhi ya mikataba na vitu kama hivyo. Tukupongeza sana kwa hili, na hisi vijana wengi pia wanaendelea ku be inspired na wewe. Swali langu linaenda kwenye, tunajua Ali ni mmoja wa watu ambao walikuwa wametambulisha kinywaji before ambacho ni Mofire, na kila mtu alikuwa anajua Mofire ni Alikiba, na Mofire pia ni energy, na hii pia umeingia mkataba na Power Horse ambaye pia ni energy, na labda ulishatuambia kwamba Mofire inakuja, sasa itakuwaje Kuna Mofaya alafu pia hii Powerhouse. Sasa labda Mofaya haiji tena au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unaweza kufafanua kidogo kuhusiana na hichi alafu pia na hii.
Yes.
Asante sana Ali, karibu sana kwa ajili ya ufafanuzi wa swali hili.
Yes. Kama ulivyosema.
Samahani kidogo kabla Ali hujazungumza, naomba tu na kikao kimoja. Ndugu zangu, najua kinywaji hichi kinatia sana uchangamfu. Najua, mimi najua kwa wale ambao mmechelewa kulala jana, mnaweza mkawa mliamka ghafla. Kwa hiyo tusikilizane hapa mbele tuweze kusikiliza kile ambacho kinachoendelea. Naomba sana huko nyuma. Tafadhali sana mwenyewe jisikia aibu ambaye mimi nakuomba unyamaze, bado endelea kupiga kelele. Kama una kikao chako kingine zaidi ya hiki, toka nje kiustaarabu, itapendeza zaidi. Nawaomba ndugu zangu. Ali, karibu.
Asante. Kama ulivyosema Ali, itakuwaje? Ni kwa sababu Mofaya niliintroduce na nini. Tulipata challenge na Mofaya before, lakini kuna vitu vya kuelezea kuhusu Mofaya na hii itakuwa na press conference yake hivi karibuni. Na nisingependa kuchanganya brand mbili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ningeomba leo tudili na hii hapa Powerhouse kwa sababu nimewaletea na kuintroduce, lakini vile vile majibu na ya Mofaya na issue zingine nimeandalia press conference vile vile. Yep.
Huo ni ufafanuzi wa Ali kuhusiana na swali lililotoka kuulizwa. Tafadhali sana, hapa kuna mkono mmoja mrefu. Naomba nimsogezee mic.
Naitwa Asha Kapunga kutoka Global TV. Nimeona hapo kuna Manchester City, nimefurahi. Kuna ile Samakiba Foundation ambayo inafanyika kila mwaka. Tutegemee mwakani tuwaone wachezaji wa Manchester City, tutaona inawezekana ikawa mna ukaribu nao kidogo.
Yes, swali zuri mama. Hii ni energy drink, Powerhouse energy drink. Of course ina support michezo, that's why umeona imejiengage na Man City vile vile, imejiengage na Alikiba. Ni moja ya sports ambazo tunafanya kwa sababu muziki pia ni part of sports. Na vile vile foundation ya Samakiba inafanya sports. Yes. Kwa hivyo Samakiba wakiweza kuwafikia Powerhouse, of course tunaweza kuwasaidia Samakiba. Tunaweza kuwasaidia kutokana na matakwa yao wanayosema, na sisi tutafikisha maombi kwa Man City kama Powerhouse ili waweze kusaidia kuona kuna support gani tunaweza tukapata kutoka kwa Manchester City. Could be anything.
Inawezekana.
Inaweza kawa wachezaji, inaweza kawa sijui labda jersey, inaweza ikawa products, inaweza ikawa mchango kutoka kwa Man City kupitia Powerhouse. Asante sana.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Nakaribisha ndugu zangu wengine wanahabari, kwa yule mwenye swali ambalo halijaulizwa, usirudie maswali ambayo yaliulizwa. Karibu sana dada. Wanawake kwanza, wewe naye uelewe mjini palivyo. Wewe vipi nawe?
Asante, naitwa Cecilia kutoka Newsbet. Nitaka nijue kwenye biashara yoyote au kwenye kila kitu kwenye maisha kuna competition. Sasa umejipanga vipi kwa ushindani kwa kinywaji hiki ambacho umekuja kukitambulisha leo? Kuna ushindani mkubwa tunajua utakutana nao. Umejipanga vipi?
Swali zuri sana sisi. Niko na timu ambayo inashughulikia vitu vyote hivyo, na sasa hivi kidogo kuna utofauti kama unavyosema, ushindani ni mkubwa, lakini kabla hatujaingia katika hii business tayari tumeshafanya hiyo research na kuangalia njia gani itaweza kuwafikia kila mmoja, mtu mmoja mmoja, sio kila, yani mtu mmoja mmoja hawezi kupata vile vile, sio tu kwa magrupu agents na nini, lakini tayari tumeshakaa chini na kufikiria kwamba jinsi gani hichi kinywaji kitapatikana mpaka mtaani kichochoroni. Umeelewa? Ukishafanya hivyo it means kwamba tayari ulishajipanga na competition yoyote ile ambayo itakuja itakao kuface, kwa sababu challenge kubwa inapatikana ni kwamba product kwanza uzuri wake na vile vile kina spread vipi na kufikia mteja aliyokuwa nyumbani, akitoka nje anapata kinywaji. Umeelewa? Kwa hiyo timu iko sawa na tayari watu walishajipanga katika magari blended na nini, kufikisha kila mikoa Tanzania nzima. Tuko vizuri na kushukuru sana kwa swali lako zuri, kwa sababu watu walitakiwa kujua jinsi gani kinywaji kitakuwa kinamfikia mtu pale alipo. Asante sana sisi.
Asante kwa ufafanuzi.
Lako na mimi siwezi kwa kuongezea tu kwamba kama tulivyosema mwanzo, hiki ni kinywaji ambacho kinazalishwa na kampuni kubwa duniani ambayo kipo katika soko kwa zaidi ya miaka 150, na kinywaji chenyewe umri wake katika soko, Powerhouse kama Powerhouse kiko tangu mwaka 1992, takriban miaka kama 28 hivi. Kwa utaweza kuona kwamba kuna ukongwe ndani yake wa kuweza kutawala masoko mbalimbali duniani na sio Tanzania, ila ni mara ya kwanza kwa Tanzania. Kwa experience iliyopo katika mataifa mbalimbali duniani, basi mimi na imani kabisa kitakuwa ni sehemu ya kinywaji kikubwa na kinywaji kikongwe zaidi ya energy drink zote zinazozalishwa Tanzania. Nafikiri niko sahihi sana. Kwa hiyo tusiwe na shaka juu ya brandi hii kubwa. Tafadhali sana wengine wenye maswali, brother, karibu sasa. Jamani, naomba kikao kiwe kimoja huko nyuma, na ukijiona na kikao kingine natoa ruksa kwamba keti pale nje ili tuweze kusikilizana vizuri huku, ingependeza.
Naam, Ali, kama sijakosea.